Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Miriam Odemba, Harmonize na IBRA. Baada ya kuchamba upande wa pili, yani Diamond na Zuchu, Miriam Odemba amerudi upande huu wa Harmonize na IBRA. Moja ya video ambayo ina ujumbe mzito sana wa Harmonize, hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Miriam Odemba yeye anadai Harmonize aache kiki za kijinga, focus kwenye mziki wake, na amedai kama anataka kwenda kimataifa basi amwimbie hata wimbo wake mmoja, yeye atampeleka kimataifa. Moja ya video ambayo imeendelea kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni video hii ambayo kila mmoja amekuja akaizungumzia, ikiwemo Kalima Story. Kalima Story akaja akasema kwamba kwani dada mkuu leo kaamka na mastaa wa Bongo, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, nani kamvuruga? Harmonize njoo, kuna ujumbe wako huku kutoka kwa dada mkubwa. Unaambiwa Miriam Odemba leo ameamka na mastaa wa Bongo Flava. Hebu tuitazame video hii na ujumbe huu wa Harmonize kutoka kwa dada mkubwa ambaye ni Miriam Odemba.
Mzee wa kukohoa. Mzee wa kukohoa, badala kiki hizo unazofanya sasa hivi, hizo kiki ungemsaidia hata yule kijana wako atoke kimataifa. Acha kiki za kijingajinga. Mzee wa mitandaoni kwenye vyombo vya habari. Bana, isiyo poa kabisa. Mzee wa kukohoa. Mzee wa kukohoa, mimi nakuomba kitu kimoja. Niimbie hata mimi dada yako, mimi nitakutoa. Niimbie hata nyimbo yangu ya harusi, je kuimba kwenye harusi yangu.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo hakika imeendelea kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, akikosoa njia ambayo Harmonize anaipitia kufikisha kazi zake. Amekuwa ni mzee wa kukoa tu, mzee wa mimoshi. Ujumbe mzito sana huu kutoka kwa Miriam Odemba. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mimi sipendagi watu wanaomshauri mtu kwanza, we mi nikishauriwa na ukinishauri na kupiga. Yeye hapendezwi na watu ambao wanapenda sana kuwashauri watu. Kwa yeye akaja akasema kwamba sasa wewe ni mti wenye matunda na unaogopa kupigwa mawe. Kaeka emoji za kucheka, ushauri ndo mawe yenyewe sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Ulaya kuna shida ya afya ya akili kweli kweli. Yani Ulaya kuna afya ya kuna shida ya afya ya akili kweli kweli. Asikwambie mtu, kidogo kidogo tu usipochunga unapelekwa hospitali ya Muhimbili. Unaambiwa Ulaya watu wote wanaoishi Ulaya wana shida ya afya ya akili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaongea ukweli, lakini IBRA katoa wimbo mpaka sasa hivi hauna hata K500, yaani kuto kuongelea Hamisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amekuwa kama wakazi huyu naye. Lakini Harmonize is breaking. Lakini huyu hapa kweli uchawi upo jamani, kwa sura hii huyu ndo alikuwa Miss Dunia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye mbona alikuwa naye hakumtoa kimataifa. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Miss Dunia ni shindano la uzuri au ni shindano la urembo? Lile ni shindano la urembo, sio shindano la uzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada anawasha. Kuhusu kumtoa IBRA, hilo linamhusu yeye na IBRA. Labda kama anataka kungatwa atoke, amtoe kwenye orodha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anawakilisha vizuri dada huyu, leo kaamka na nini jamani? Watu wa Ulaya wana matatizo gani? Lakini yeye kama Lady Natu hana tofauti.
Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu naye anatafuta kiki na shobo kushobokewa na watu muda wake bado jamani, hajakuwa vizuri huyo, lakini hajapata danga leo nini, ndio maana maneno na povu nyingi zinamtoka. Lakini huyu akaja akasema kwamba Harmonize, tunaomba nenda ukanywe pombe, akaweka emoji za kucheka, huyu dada atakuzoea. Harmonize, nenda ukanywe pombe, huyu dada atakuzoea. Sasa mbona wewe ulikuwa unampenda IBRA, lakini kwa nini usingemtoa ovyo? Yani hata hamwendani kabisa kuzungumza hayo mambo. Lakini huyu akapimwe akili tu. Watu walio Milembe mimi nazungumzaga kila siku ni wazima, alafu watu wanaopaswa kwenda Milembe mnawaacha mtaani. Lakini bora umempa za kichwa Odemba, huyu mjinga sana machinga. Bora umempa za kichwa Odemba, huyu ni mjinga sana machinga. Eti ambiwa watu wa Milembe wanapaswa wawe mtaani, alafu watu wanaopaswa kwenda Milembe wako mtaani, ndo kama kina MIRIAM ODEMBA na watu wengine. Maoni ya wadau bana ni mengi sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.